La kwanza, taifa hili liweze kuendelea, lazima lilinde afya ya watu wake. Afya kwa nini? Kwa sababu ndio mtaji namba moja. Mtu yoyote ambaye ni mgonjwa kwa namna yoyote ile hawezi kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa taifa, katika kufanya kazi. Lakini pia afya kwa nini? Kwa sababu unaweza ukawa mzima lakini hauna afya njema, sio? Kwa hiyo afya ndio mtaji namba moja wa taifa katika nguvu kazi yake kuweza kuulinda. Na ukishapata taifa na nguvu kazi yenye afya, la pili utakaloenda kuscore ni kuwa na uchumi, kwa sababu hawa watafanya kazi sasa ya kujenga uchumi wa taifa. Na la tatu itakuwa ni furaha, na furaha kila mmoja ataipata. Kama una uchumi na una afya njema, basi baada ya hapo ni furaha. Tumejaribu kupiga makofi uone kama tuna furaha kweli. Asanteni sana, nimefungua rasmi. Mungu awabariki.
Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa wabunge vijana ambaye nimekuwa ni mnufaika wa mafunzo haya ya leo yaliyotolewa na OSHA, ni kuendelea kwanza kuwapongeza ndugu zetu wa OSHA kwa kazi kubwa na ya muhimu wanayoifanya, lakini umuhimu mkubwa upo sana katika kueneza hii elimu. Kwa hiyo elimu tuliyopata sisi leo vijana, kweli hili ni kundi lenye uwakilishi mkubwa, lakini bado OSHA muendelee kufika mahali pengi zaidi, lakini na elimu kwa wananchi ili waweze kufahamu kazi kubwa na ya msingi inayofanywa na OSHA.
Tumekuja leo kuhudhuria semina hii kama wabunge vijana. Asilimia zaidi ya 80 nguvu kazi ya taifa letu ni vijana. Sasa lazima sisi kama wawakilishi wa vijana na wawakilishi wa wananchi lazima tupate elimu ya kutosha ili sasa wanapopata changamoto vijana katika maeneo yao ya kazi tuweze kwenda kuwasaidia. Kwa hiyo leo tumekuja kwa ajili ya kuona OSHA na kutuongezea uelewa mkubwa ili sasa vijana wetu wajue wajibu wao na haki zao wakiwa katika maeneo yao ya kazi. Kwa hiyo leo sisi kama wabunge tumepata elimu kubwa na sisi tuwaahidi watu wa OSHA tutakwenda kuisambaza elimu kule ambapo vijana wetu walioko katika majimbo yetu. Kwa hiyo niwapongeze sana, hiki mlichotupa leo tunakwenda kukisambaza na ile kazi iendelee na itaendelea vizuri. Asanteni sana.
Sisi ni wakilishi wa wananchi na pamoja na makundi tunayowakilisha ni wafanyakazi wa serikalini na sekta binafsi. Usalama wao ni kitu cha muhimu sana na ndipo OSHA inapoingia. Kwa hiyo yale ambayo tumejifunza OSHA na yale ambayo tunayaona yanafanyika kwa wananchi wetu ndio haya yanayosababisha utulivu leo hii kwa wafanyakazi. Wafanyakazi wanapopakulilia na kutetewa haki zao hasa katika mazingira yao ya kazi na kuhakikisha kwamba wanafanya kazi katika mazingira ambayo ni salama. Na mimi kama mbunge wa vijana ambaye natokea kanda ya Ziwa, tuna shughuli nyingi sana kule za sekta binafsi. Tuna shughuli za madini, tuna shughuli za kilimo, tuna shughuli za viwanda, tuna shughuli za uvuvi. Zote hizi ambazo zinahusisha uhusiano kati ya mwajiri na mwajiriwa. Zote hizi ambazo zinahusisha majukumu ya OSHA. Kwa hiyo mimi kwa kweli elimu hii imekuwa ya msingi sana.
Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba hili kundi la vijana tunalifikia, tunawapa elimu, tunahakikisha kwamba wanaelewa vihatarishi, lakini pia waajiri kutengeneza program maalum wanapopata kundi la vijana wawatake through kujua kwamba hawa vijana hawana uzoefu, kwa hiyo kuwe na mafunzo ya kuwajengea uzoefu, lakini kuwe na mafunzo ya wao kuelewa vihatarishi ili sasa waweze kuzalisha kwa tija. Kwa hiyo kwa kweli sisi tunashukuru sana na tunawapongeza sana kwa hiyo nia yao, na tunaamini sasa baada ya mafunzo haya wanaenda sasa kutushauri vizuri kama serikali na kuona umuhimu kwamba kwa nini hiki chombo kipo, kwamba pamoja na kusimamia majukumu yetu, lakini kazi kubwa ya OSHA ni kuleta utulivu sehemu ya kazi, kuhakikisha mwajiri anatimiza wajibu, kuhakikisha mfanyakazi anajua haki, lakini kuhakikisha kwamba serikali inakaa pale kwa ajili ya ku balance between the two ili nchi yetu iweze kwenda mbele. Tunaona juhudi ambazo Mheshimiwa Rais anafanya katika kuleta wawekezaji. Siku zote huwa nasema wawekezaji mpaka wanakuja wamefanya scanning ya kuangalia nchi iko imara kiasi gani katika ule uwekezaji ili uwe endelevu, na mfumo mmoja wapo ni wa labor standard ikiwemo usalama na afya. Kwa hiyo tumekamilisha haya mafunzo kwa kuwafikia wabunge vijana 100, na huu ni mkakati endelevu. Tutaendelea kuyafikia makundi mengine ya watunga sera, wasimamizi wa sera, Level za madiwani ambao ndio wanaosimamia kwenye mamlaka za serikali za mitaa, miradi mingi inakwenda kule, pesa nyingi ya serikali inakwenda kule kuhakikisha kwamba miradi ile pia inatekelezeka kwa tija, lakini wakati inatekelezeka basi wafanyakazi wanaendelea kuwa salama na tunapata ile value for money, kwa maana ile miradi kuwa na kiwango stahiki ambacho kinategemewa ili nchi iweze kwenda mbele.
OSHA, kazi salama, maisha salama.